Sisi kama viongozi tunajivunia vijana wetu wakijihusisha pakubwa katika michezo. Hata kwa mfuko wetu tutaingia, mbali na zile pesa za serikali, hata kwa mifuko yetu tutaingia kuangalia na kuwezesha kuona vijana wetu wanasonga mbele, badala ya kujiingisha katika masuala ya mihadarati. Ukiangalia, nina hakika ile timu ya sasa mahali wamefika, hakuna vijana ambao wanatumia mihadarati. Na tunaomba zile timu zingine kama viongozi wa Kwale, mwachane na maneno ya mihadarati, muingie katika sports muweze kujijenga. Mheshimiwa mbunge amesema hapa, sports ni ajira, sports inalipa, lakini kwetu sisi bado tuko chini. Lakini tukishirikiana sisi viongozi wa Kwale County, tukishirikiana na mama yetu, mama governor, ambaye ana moyo wa kusaidia, ana moyo wa vijana, pamoja na mbunge wa Msambweni na wale wabunge wote wengine kutoka zile constituency zingine, wallahi tukishirikiana na Kwale ni number one naweza kusema kwa michezo. Lakini haya maneno ya mihadarati, ndugu zangu, ndiyo yanatuumiza zaidi. Ni vipi tutakaa tuzungumze, tuone vijana wetu mumejinasua katika janga hili la mihadarati? Mnatuona wiki hii tunapambana na maneno ya migoka. Migoka pia ni mihadarati, ndugu zangu, na si kwa vijana peke yake, hata wazee wanakula migoka. Tokeni mahali muko, hili taifa linawahitaji nyinyi young generation, tuweze kusonga mbele. Kama tutajihusisha, unapata mtu anatafuna vitu siku nzima. Ni saa ngapi utakwenda mbio kujitafutia tumbo lako na kujitafutia pia familia yako?